Katika bonde la mauti siogopi kamwe, maana najua gongo lako na fimbo yako itanifariji Bwana. Haijalishi shida, matatizo ndugu unayopitia, Bwana alisema kiwa upande wetu ni nani atakuwa juu yetu? Na tena akasema hata kama mtafungwa magerezani kama Paulo na Sila, nikiunguruma mimi simba la kizazi cha Yuda, vifungo lenyewe nitawaachia na kuwaweka muwe huru wanangu. Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa katika tanuru la moto, lakini hawakuogopa, maana walijua kwamba Mungu wao ndiye moto lao, ndiye moto lao, ndiye moto lao. Moto ambao Eliya alialika ukashuka teketeza madhabahu. Huo moto ni Bwana wetu wewe, anaitwa ni moto ulao.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndugu yangu, hata kama umepitia matatizo, shida, vilio, usikate tamaa. Mungu yupo kwa ajili yako. Kama aliruhusu wana Israeli wavuke bahari ya Shamu, kwa nini asiruhusu maisha yako leo yabadilike? Maisha yako leo yawe ya juu, yabadilike.
Wanaisraeli walipotoka utumwani, walipita katika jangwa. Jangwani ni matatizo eh. Jangwani hakuna maji, jangwani hakuna chakula, jangwani hakuna ndugu, jangwani ni shida tupu unayopitia. Lakini kwa sababu walikuwa na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, walipata chakula, walipata maji, walilindwa na Mungu. Mipaka walioweka dhidi ya maisha yako hayana mafanikio yoyote, maana Bwana amesema watakuchimbia mashimo, watatumbukia wenyewe, maana akiwa upande wako ni nani yupo juu yako?
Akawaambia Farao na majeshi yake, leo ni mwisho, hamtayaona tena. Leo ni mwisho, Farao amekufa, maradhi sugu leo imekwisha, tumepona kupitia
Walizani wamefunga, kumbe walifungua. Mafanikio yangu waliyapanua. Gari nzuri, gari nzuri, nyumba nzuri, nyumba nzuri, pesa na zahabu, Biblia nasema oh. Pesa na zahabu, Biblia nasema jamani.